Utampoteza. Ukidekeza mtoto uta nini? Utampoteza. Mtoto wako ndugu yangu, kama ni mbishi mbishi kidogo, mpinye kidogo, mpinye kidogo, ikilazimu mchape kidogo, mchape kidogo, lakini mpinye, mwadhibu kwa upendo, ukiwa na lengo la kumsaidia, sio kumkomoa, sio kumwalieni. Jamani, kuna watu wakatili nyinyi. Eti mtoto kidogo amedokoa nyama kidogo, he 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 he, kilichofanyika pale wamemchoma mikono. Jamani, ni haki kweli yenyewe mama? Nyama shilingi ngapi? 2000, si ndio? Mikono ile ya mtoto umelea mpaka leo hii unaamua kumchoma jamani. Kule Nzovwe eti mtoto ametumwa kwenda kununua sijui nini sijui, amebana change, kapoteza shilingi 200. Mzazi anaamua eti baba wa kambo, eti anaamua kumchoma mtoto wake na tairi la gari. Imetokea ndio Ifisi. Jirani alimtuma mtoto akanunua sijui nini sijui. Baada ya hapo mtoto yule akapoteza shilingi 200. Hey, yule jirani kasema mtoto atakuwa mwizi wewe, mimi nakuonya. Mwagia petroli mtoto wa watu. Choma mtoto wa watu. Jamani. Jamani, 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 jamani. Hapana, sio kwa kuadhibu namna hiyo. Muadhibu kwa upendo, muadhibu kwa kiasi. Ukimfinya kidogo, kwani kuna ubaya? Ukimfokea kidogo, kwani kuna ubaya? Mtu mwingine eti kumchapa mtoto unatumia ligongo likubwa, hapana. Muonye mtoto wako kwa upendo. Mtoto wako yule ndio future yako, ndio maisha yako ya baadaye. Sawa jamani? Wazazi, msiwaonee wivu watoto wenu, msiwaonee wivu watoto wenu. Inawezekana mzazi pengine wewe